Now, they say money is a game, right? Now, if money is a game, in every game you have to understand when to attack, when to play, and when to score. Unaona? Huwezi toka from nowhere wewe unaenda tu kwa goal. And also you have to understand what you are doing. To lower the risk, because the other opponent is also, your problems are also are your opponents. Now you have to understand when to invest in what, how much risk unaweza take, unaweza risk kiasi gani. Understand your risk. Ile risk unaweza entertain, you, every investment is a risk. So kama huwezi nini risk, kama huwezi take risk, at some point ni noma. And also they say higher risk, high return. Kama investment iko na return kubwa, understand the risk is also high. That's the truth. And if the risk is high, now you have to be ready for anything that can happen. It's like Aviator. Aviator is like an investment too. Lakini, are you ready to take that risk? Losing a million in a minute or two? Utawezana? In 30 minutes umepoteza 1 million na imeenda. Uko tayari? If you are not ready, jitoe. So understand the investment that you are going into. Imagine, let's say, by understanding an investment, let's say you want to go to town. You are going to town, but you have an option, three options. Upande Uber, ende na matatu, ama kuna boda. I think kenye itakuja kwa mind yako ni budget yako. Uko na budget inakaa aje? How much are you willing to spend on your way to town? Unataka kuinvest pesa ngapi kwa hiyo safari? Unataka kutumia pesa ngapi kwa hiyo safari? Hiyo ni number one. Number two, ni saa ngapi? Kuna time ukienda na gari it will waste your time. Juu sometimes kuna jam. Na pia unataka kuenda ukiwa kama nani? Yaani unataka kuenda ukifanana kiaje? Unapanga kuenda huko ukiwa aje? Maybe ni place unataka kuenda na status ya juu kidogo. Maybe hauna haraka. Hiyo itafanya maybe utumie Uber. Maybe uko na haraka, time kuna jam, lakini hauna hiyo pesa. At some point utatumia matatu. Jumatatu itakulipisha 80, Uber itakulipisha maybe 400, 500, eh? Boda itakulipisha maybe 1000, unaona? But unaona higher risk, high return. Unaona? Boda boda ni riski, kila investment iko na risk yake. Kila kitu iko na risk yake. So you have to diversify. That's why kuna Uber, kuna hiyo boda na kuna matatu. So it's just on you. It will depend on you after umeangalia the risk that comes with your journey, what you are planning to spend, and when are you planning to get there. Unataka kufika huko saa ngapi? Ukielewa hizo, utakuwa umelower the risk of getting late, spending more, and also a lot of risk on this journey. That is what we mean when we say diversify your portfolio. It gives you a lot of options. Eh? Uko na account yenye unaweza toa pesa saa hizo. And also being that you want to find yourself options, you want to diversify, does not mean you just go there and start with one investment, no, 10 investment at a go. Pesa si mingi, hauna pesa. Unaona, pesa kupata ni ngumu, but you have to plan yourself. Pata ile investment yenye uko sure saa zile unaanza itakupea hiyo pesa.
Itaweka hiyo pesa penye unaweza ipata rahisi, unaweza iaccess anytime, na tena ni penye hiyo pesa ina grow with the time. Ukisha grow utaanza tena kufuata investment ingine as this one also grows. Unaona, kama pesa ishakuwa, wakati sasa hesabu zishaanza kuingiana, ni pole pole, but understand when to attack and when to retreat on an investment. And this is why they say money is a game. The rich men, they understand this game. Wadozi wanaelewa hii kitu. Mdozi ataingia kwa biashara, by the time watu wanaingia, "Oh, hii biashara tumesikia," walishatoka. Kama Bitcoin ilikuwa hivyo, oh, washaingia washatoka. Hata hii mambo na real estate, au wanaingia mapema 3 years before hata nyumba ijengwe, mtu ashaingia kwa hiyo biashara, anazichukua nyumba hata haijachimbwa. Akishaingia pale, let's say ameingia kwa investment ikiwa na 20% off, anangoja 3 years, ana nini, the moment we unakimbilia hiyo investment, juu we utaingia kwa ile investment wakati nyumba zishasimama, unasema, "Hey, niliona nyumba zingine mzuri mzuri pale pale nini pale Runda, let me see." Au walishaingia wako huko with the 20%. Kama nyumba ilikuwa 10 million, yeye anauziwa 8 million. By the time we unakuja anakuuzia 10 ama 12 million, ashajitoa. Tangu we upate mtu utamuuzia at 15 million ama 13 ndio upate profit yako, yeye ashaenda home na 4 million. Just like that. Tuseme alikuwa na 10 units, amemake do na amejitoa. So understand when you are getting yourself into an investment and when you should retreat. Wengine pia wanajipata kwa investment na wana retreat wakati investment sasa imeanza kulipa. Wakati sasa investment inaleta imani. Unaona kama tuseme sahii kuna wenye wanatoroka investment zingine, mara oh, wengine wana complain, we una complain, wengine wanaenda. Stop complaining, find an investment that suits your plans and your risk tolerance. Investment yenye itaingiana na wewe kwa upande ya risk. Unaweza risk kiasi gani? Eh? Investment ni mingi, acha kujieka ati oh, hii ndio watu wanaenda. Acha kuenda na watu. Shida zako si za hao. Shida zako si zangu. Mahitaji yako, dreams are personal. Your dreams are not my dreams. Mbona tufanye the same thing? This is why sometimes unapatanga ile siku kama juzi kulikuwa na Valentine, kila mtu alitoa gari yake kwenda out. By saa 4 usiku, kama ulikuwa nje hiyo siku, saa 4 usiku kulikuwa na jam kweli kweli on Thika Road. Why? Watu wanaenda pamoja. Kila mtu alitoka job 5, kaenda kwa nyumba kwanza, kaoga, akachange na karudi. By the time wanatoka, wanatoka the same time. Wengine hata labda walingoja wakule home, vitu kama hizo, unaona? Yaani mnatoka pamoja. Kwa kutoka pamoja sometimes inafanya risk inakuwa juu. At some point inafanya pia unachelewa penye una. So understand an investment before you invest. Don't just run into investment. Oh, nilisikia idol wangu aliomoka na hii. Please, every investor mwenye unaona amefaulu, lazima kuna penye alianguka, akaamka, ameanguka, akaamka. Kuanguka is real, but kwa kuanguka unaangukanga ukiamka. Na ukianguka in most cases unapata wenye wameanguka wanaamkanga strong. Juu sasa ashajua where to seal, ni wapi imetoboka. That's why they have that big experience. Juu ashaelewa ni wapi anafaa kuseal, na akiseal hapo anaendanga akiendanga. So understand the game, play your game, lower the risk on investment. Kila kitu itakuwa sawa. Hello guys, this is my channel. Here we talk about money, investment, challenges and all that. Please subscribe to my channel, share, like, and also remember, if you like my page here, My channel, if you like my video, even your friends will find the same video through the YouTube algorithm. And also, when you subscribe, you will be among the few people, the first people wenye watapata hii video zangu wa kwanza. Please subscribe, let's grow this channel. Thank you.